So hali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zetu pendwa ndani ya YouTube pamoja na Instagram. Ikiwa ndani ya Morocco, ikiwa ni siku ambayo tumeisubiri kwa hamu, siku ya tarehe 27 mwezi Februari, tunapoenda kushuhudia mchezo safi unaokutanisha RS Berkane unapoenda kuwakaribisha Simba Sports Club. Hapa tuko na mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu ambaye naye amejiunga na timu nchini Morocco kuhakikisha kwamba anaenda kuanikiza kile ambacho Watanzania wanasubiri, kile ambacho wanamsimbazi wanasubiri kwa hamu siku hii ya leo. Mwenyekiti, kwanza habari yako?
Njema sana, nashukuru Mungu kwamba tuko salama.
Naam, pengine nini ambacho wanasimba watarajie kutoka kwenye kikosi chao cha Simba Sports Club ikiwa wanaenda kushuhudia mchezo dhidi ya Waarabu, na mara nyingi wamekuwa wakipata matokeo yenye kuleta ukakasi kidogo. Leo hii wanamsimbazi watarajie nini na Watanzania kiujumla?
Nashukuru kwamba umeweza kuliuliza swali hilo, lakini niseme tu kwamba Simba haijawahi kuwa na uoga wa kucheza na timu yoyote, kwa maana kwamba imeshacheza mechi nyingi katika ardhi za nchi nyingi barani Afrika, na tutarajie tu kwamba kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa. Simba ina wachezaji na benchi la ufundi lenye uweledi wa kutosha kuweza kukabiliana na timu yoyote. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wa kusema kwamba labda tumekuja kucheza ugenini. Simba ni timu ambayo imejiweka vizuri na imejipambanua katika ulimwengu wa soka la Afrika kwamba inaweza kucheza katika uwanja wowote na ikapata matokeo ya aina yoyote. Mimi ni kiongozi ninayetokana na klabu ya Simba, kwa sababu mara nyingine hii lugha ya kusema upande wa wanachama, upande wa Simba ina pande moja tu ambayo ni Simba Sports Club. Hiyo muundo wa uendeshaji ni jambo jingine, lakini niseme tu kwamba tupo viongozi hapa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na management ambayo ndio wenzetu wanafanya kazi za uratibu wa kila siku, na mambo yanaenda vizuri na tunaamini kabisa tutafanya vizuri.
Na nikupe fursa ya kuongea na wana Msimbazi wa Tanzania kiujumla unaokutazama hivi sasa.
Tunaomba waendelee kuiombea Mungu timu yetu iweze kufanya vizuri. Kwa wale ambao wanaishabikia na kuipenda Simba basi waendelee kuiombea dua, lakini tunaomba Watanzania wote, kwa sababu hili jambo ni la kitaifa, ni uwakilishi wa nchi, kwa maana kwamba katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati hivi sasa Simba ndio inayowakilisha. Kwa hiyo ni jambo zuri na kubwa, tuweke maslahi ya taifa letu mbele ili tuweze kufanya vizuri.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.